Mmoja kati ya madj ambao wamekuwa na katika shows kibao, wananchi wanakuwa wanawaomba.
Ambao kila mwaka wanabadilisha mandinga.
Achana na masuala ya mandinga, tuongelee kazi kwanza. Wewe vipi mbona kunaibia shughuli?
Mtaje ukubwa wake, mtaje ukubwa wake.
Mtajie ukubwa wake wewe.
Huyu ni DJ mmoja ambaye anabadilisha mandinga kila mwaka. Na ni DJ ambaye kwa halali kabisa kiharaka inaonekana asubirigi pato la mgao wa ofisi. Kwa sababu ana vitu, na ni DJ ambaye anaongoza kubomoa mashow na kubamiza. Waga anatoka na kijiji kuliko wasanii waliopangwa kwenye fuko.
Aha, basi kwa sababu hizo huyu DJ yuko kinyume na jina lake. Huyu DJ ajiita DJ Zero, lakini kumbe huwa anapata 100. Hii imekaaje wadau? G Nako unasemaje kuhusu hili swala?
Swala la DJ Zero, kujiita DJ Zero na wakati anapata 100, nafikiri ni swala ambalo kama kimkakati ni swala la kihuni.
Jiita DJ Zero wakati anapata 100.
Kwa kimkakati inabidi tulikalie chini, hatujapendezwa na hilo swala, tulifanyie mkakati wa kimkakati, alafu tuone tunafanyaje.
Kimkakati. Karibu. Karibu Rubi.
Lakini mi naona kama ni sawa kwa sababu yani wewe uziro wake ndo unafanya watu tunapagawa.
Sasa makofi tafadhali. Oyo
Hapana,
Mimi nakataa.
oyo oyo.
napinga.
Napinga nini? Napinga.
Mimi naungana na G Nako, tunapinga. Sisi sasa hivi tunakuja na kampeni mpya. Tunataka DJ Zero ajiita DJ 100.
DJ 100.
DJ 100.
DJ 100.
Nadhani tumeelewana bana.
Ah, ni sawa.
Tunaanzisha kampeni yetu mpya 0 to 100. Real quick.
Haya ni maoni na maombi
Ndio.
tutafanyia kazi mimi na cabinet yangu.
0 to 100. Au sio bana? Kampeni inaitwa 0 to 100. Kampeni inaitwa 0 to 100. Kwa hiyo join hapo kwa hashtag ili jamaa abadilishe jina. Mwaka mpya, mambo mapya. 2020 DJ Zero kwa DJ 100. Au sio bana? 0 to 100 ndio jina la hashtag ya kampeni hii. Jumuika na sisi.
Labda tupe maana ya zero. Labda tupe maana ya zero. Hawa tuhitaji.
Alikuwa hapa alikotoka alikuwa hapa chochote. Ndo akajiita hivyo. Sasa jina limekataa kumfuata yeye.